Tambua kwamba wako watu ni binadamu unapokuwa mbele yao, lakini ni majini na mashaitani pale tu unapowapa mgongo. Watu aina hii wamejaa katika jamii. Watu aina hii ndio waliotuzunguka katika jamii zetu, na wengi wao sisi hatuwajui. Pengine watu hao hao ndio tunawapelekea siri zetu, ndio tunawaambia njia za mafanikio yetu, ndio tunawaambia pale tunapotaka tufike, lakini kumbe watu hao ndio maadui wakubwa katika maisha yetu. Wanapendeza, wanatabasamu, wakuonapo hucheka, wakakusifu kwa majina mazuri na sifa nyingi, lakini unapowapa mgongo unabaki topic katika midomo yao. Wanakukejeli, wanakutukana, wanakuzungumza kwa mambo ya kweli na ya uongo. Kwa nini sisi ni wepesi wa kusema fulani kafanya, fulani katenda, na wala si wepesi wa kusema mimi nimefanya, mimi nimetenda? Iwapo hukumpata rafiki wa kweli anayeweza kutangaza mema yako akahifadhi maovu yako, basi usiwe rafiki kwa mtu yoyote isipokuwa kwa nafsi yako mwenyewe. Siku zote isome sura hii kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na mashaitani wa kibinadamu. Ndugu zangu, hasad ni hatari kwa yule anayehusudiwa, lakini hasad ni hatari zaidi kwa yule anayehusudu, kwa sababu halali, hakai kwa salama na amani, hakai akafurahi. Kila siku anawaza, anafikiria, vipi nitamfanyia fulani, vipi nitamuudhi fulani, vipi neema ya fulani itamuondokea. Hasid anaweza kukuchukia kwa sababu ya kipato chako. Kwa nini huyu akafika daraja hii? Hasid anaweza kukuchukia kwa sifa njema unazotajwa katika jamii yako. Usimhusudu mtu. Kun salima alqalb. Wal yaqulu sallallahu alayhi wasallama, idha mata ibn adam anqata amaluhu illa min thalatha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba anapokufa mwanadamu mambo yake yote hufa, au mambo yake yote husimama ila mambo matatu. Jambo la kwanza anasema sadakatun jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmu yuntafau bihi, au elimu yenye kuleta manufaa. Wewe umekufa lakini bado watu wananufaika na elimu yako. Na jambo la mwisho akasema au waladun salih yad'u la, au mtoto mwema ataikumbuka kumwombea mzazi wake dua baada ya mzazi wake kuondoka katika ulimwengu.
فينا لما بنصلي على نبينا بيصلي بيها الله علينا. اللهم صل عليه.
Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu siku zote ni mshindi kwa jambo lake akitaka, lakini maskini watu wengi hawajui. Wamemchukua Yusuf, wakampeleka, wakamtupa ndani ya kisima. Mtoto mdogo kama Yusuf kachukuliwa, katupwa ndani ya kisima, lakini Mwenyezi Mungu alipeleka wahi, latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Yusuf, kuwa na subra, ipo siku utakuja kuwahadithia kwa haya wanayokutendea leo, lakini bila wao kufahamu. Angalieni mazingira ya Yusuf. Angalieni wewe uliyekata tamaa na maisha, wewe uliyekosa kibla na mwelekeo, wewe uliyekosa njia ya kupita, wewe uliyepoteza matumaini. Muangalie Yusuf aliyetoswa ndani ya kisima, lakini sapoti ya Mungu bado ilimfuata. Ndugu yangu, katika siku nzito za maisha yako, mojawapo ni siku ambayo utaondolewa katika dunia na kwenda kulazwa katika mwanandani, siku ambayo utakwenda kukutana na Mola wako, siku ambayo utakwenda kukabidhiwa ripoti yako, siku ambayo utakwenda kupewa habari wa yale yote uliyofanya. Lakini katika siku hiyo Mwenyezi Mungu amewataja baadhi ya watu ambao watakuwa na salama siku hiyo, watakuwa hawana hofu wala hawatohuzunika. Ni watu gani hao?
Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mwenyezi